Hello jamani, kama nilivyosema, kila biashara haikosi changamoto. Sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye anafanya biashara ambayo haina changamoto. Kwa hiyo na sisi biashara tunayoifanya ya kuwapa wafanyakazi wa nyumbani, domestic workers, recruitment agents, right? Hilo ndio jina la mradi wetu hiyo. Tuna recruit wafanyakazi wa nyumbani na kuwa place kwa wale wanaohitaji. Sasa changamoto zake, kwanza tunadili na binadamu ambao hatuwazalishi, yani hatuna kiwanda cha kuzalisha watu. That's one, ambayo hiyo inapelekea katika kuwapata hawa wadada kunakuwa muda wake. Tunaweka makadirio ya muda, lakini unaweza ukapita au unaweza usifike, right? Sasa hiyo ni moja kati ya changamoto. Hapo ndio utakapokutana na wale wanaosema kwamba wamecheleweshwa kupata huduma. Na sisi moja ya polisi yetu ni kwamba hatutoi dada tu ili mradi, yani ili kwa sababu hiyo ni moja ya strategy yetu ya kupata wateja wengi kupitia word of mouth, ya na hivyo ndivyo mradi wetu. Wateja wengi ambao wanatutafuta ni wale ambao wameona wadada tuliowaplace huko, ya wanasema dada yako umemtoa wapi? Kwa Joyce Kiria. Sasa walio wengi wanafanya vizuri kutokana na hiyo ndio strategy yetu kwamba tunataka tuchague dada mzuri ambaye ataenda kutuwakilisha vizuri, ili huyo dada mmoja atuletee wateja 10 au wateja 20. That is our strategy. Lakini katika hao wateja wadada utakaowapeleka sio wote watakaofanya vizuri. Kwa hiyo watatokea na hawa ambao hawafanyi vizuri, ambao of course sio wengi sana. Kwa hiyo tunashukuru wanaofanya vizuri ni wengi. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ndio hiyo kwamba tunadili na binadamu na binadamu hatuna kiwanda cha kuwatengeneza. That's one. Na hiyo tumeshaikubali kwamba hiyo ndio changamoto moja ya changamoto ya biashara yetu ni hiyo kwamba tunadili na watu, ndio maana tuna ile replacement plan. Why? Kwa sababu tunajua huyu ni binadamu anabadilika badilika. Sasa kama binadamu mwenyewe ameacha kufuata kanuni na sheria za Mungu aliyemuumba, itakuwa ni wewe binadamu unamwekea tu sheria kwenye mkataba wetu. Kwa nini asikiuke kama anaweza kukiuka sheria za Mungu? Yeah? So unaweza kuona namna ambavyo hiyo ni challenge. Kwa hiyo ili kuweza kukabiliana na changamoto za hawa binadamu, tukatengeneza mfumo wetu ambao ndio huo wa replacement, kwamba umepata dada ambaye anakuzingua na nini na nini, no problem, tutakufanyia exchange. Alright? Haya, sasa naomba niende kwenye hizo feedback zenu nyingine. Eti ukituma pesa hautumi maid. No, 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 no. Haijawahi kutokea. Ambao hawajapata maid ni wale ambao wamecheleweshewa, na katika kuchelewa ni kwa sababu tunataka kuplace dada bora, hatutaki kuplace tu ili mradi dada. Na why? Kwa sababu pia interest yetu ni kwamba tukikupata dada bora, huyo dada atatuletea wateja wengi zaidi. Alright? Lakini of course atakupa huduma nzuri. Kama mnavyoona training yangu, coaching zangu ni kwamba na watrain hawa dada kutoa service primary, yani wao waweze kujua pesa inapatikana kwa huduma bora. Kwa hiyo hata sisi tungependa kuwapa huduma bora. Hizi nyingine kama nilivyosema ni changamoto za biashara, lakini our focus ni kutoa, tukideliver the best service tutapata client wengi sana, yeah? So hakuna kitu kama hicho eti kwamba tunachukua hela yako tusikupe dada, never. That is not, hiyo ni changamoto ambayo wale ambao wakupata wadada siku zote huwa nasema kama ufanye huduma na sisi hujapata dada, please come, njoo tutakupatia dada, hata kama imepita mwaka, hata kama imepita muda gani, wewe njoo utapatiwa dada. Kwa hiyo hilo swala kwamba unatoa pesa upewi maid, huo ni uongo mtakatifu. Sawa, kama hujapata maid kuna changamoto, na ambayo mimi huwa nasema jamani, huwezi kujua Mungu anakuepushia nini, kwa sababu wewe unaweza kulazimisha sana upate dada upate dada, but you never know. Kila kitu mimi naamini pia mwisho wa siku anamwambia Mungu kwamba sio kama tunavyotaka sisi, ila mapenzi yako yatimizwe, ya tupate wadada ambao wataenda kutupa sifa nzuri, watakwenda kuglorify your name. Mimi wadada wanaoleta sifa sio sifa zetu, ni sifa za Mungu, kwa sababu Mungu ametupa nguvu na uwezo wa kufanya hii kazi, sifanyi kwa akili zangu, right? Haya, lingine sema kwamba unaambiwa ulipe tena, ni kama hii ya kuambiwa ulipe tena. Jamani, mtu anayeambiwa alipe tena ni either kufuata utaratibu wetu. Sisi tuna utaratibu ambao mabosi wengi wanauchukulia poa sana, ile issue ya dhamana. Yaani bosi anaona kwa nini dada amefanya kazi mwezi wa kwanza hela inatumwa kule kituoni, kumbe hajui ni kwa namna gani hawa dada sisi tumejua ujanja ujanja wao, hawakai kazini mwaka. Kwa hiyo sisi tumewawekea plani kwamba endapo dada hatamaliza mwaka, dhamana itakupa dada mwingine. Kwa hiyo kuna baadhi ya mabosi wanakubali utaratibu wetu, wakifika huko anaanza kuwatongoza wale wadada. Hey, sasa unajua kile kituo kinawatumia tu lelelele, mimi hela lako si wapi, siwatumii, nakupa wewe. Okay, unampa dhamana. Kesho na kesho kutwa dada anaondoka ndani ya miezi miwili. Ukija hapa tunakwambia kulipa dhamana, anza upya. Alright? Kwa hiyo huyu mtu anayelalamika kwamba niliambiwa nilipe tena hakufuata utaratibu wetu.
Alienda huko akaanza kumwambia dada, oh, mimi hela nakupa wewe, ndio ulofanya kazi lele lele. Haya, dada anafika miezi 2 anaondoka, ndo anaturudia, hey, sasa hello, hey, unajua hii dada kaondoka. Dhamana sikutuma, nilimpa. Ah, ulimpa eh? Sasa anza upya. Kwa hiyo wanaolalamika ni watu ambao hawakufuata utaratibu, na lingine muda wa huduma. Dada bosi, ukilipa dada, muda wako wa huduma ni mwaka. Mwaka ukiisha lazima ulipe tena muda wa huduma. Hauwezi kuendelea kunufaika na huduma zetu wakati muda wako wa huduma ni wa mwaka mwaka. Kila mwaka lazima ulipie. Kama hutaki huo mfumo wetu, no problem, lakini lazima ufuate huo utaratibu. Sasa kuna wateja ndio tuna dhamana yako, lakini muda wako wa huduma wa kunufaika na hizi huduma zetu ni mwaka. Kama mwaka umeisha, unatakiwa ulipe tena. Tunapomwambia alipie tena, yuko nilipe tena. Ndio plani tuliyoiweka ya kurani huu mradi. Huu mradi unaendeshwa na hizo fee ambazo mabosi wanalipia kwa ajili ya kuandaliwa wadada. Kwanza tuwatafute, pili tuje tuwatrain, tatu tuwachuje, yani hiyo kazi yote. Hizo ndio pesa ambazo tunazitumia kwa ajili ya huu mradi. Usipolipa tutatoa wapi pesa za kuendesha mradi? Si hatuna wazungu wanaotupa hela. Pesa ambayo tunaipata kwenye hizi fee ndio hizo tunaendeshea huu mradi. Ndio activity yetu tulioifanya, na haitupi stress ya kukimbizana na wazungu kwenda kuomba hela mara wakupe masharti haya na haya na haya. No, atakaye kuja mtu kwa hiari yake ameona mradi mzuri anataka kupartner na sisi, no problem, lakini hatutaki kujistress sana kukimbizana huko. Kwa hiyo lazima bosi ufuate utaratibu, ulipe muda wa huduma kila mwaka ukiisha una renew, and then utoe dhamana kwa wakati. Mshahara wa kwanza wa dada ni dhamana, kwa sababu wa dada nyinyi hamwajui, sisi tunawajua, tumefanya hii more than 10 years. Jamani, utaenda kwa daktari alafu uanze kumpangia kumwambia wewe unachoumwa, wakati sisi daktari ndio mtaalamu anakuambia wewe una ugonjwa gani. Sasa sisi tukiwaambia mnajifanya wajanja, mkienda huko mkikutana na nani ndio mnaturudia, wakati wewe umeshavuruga utaratibu. Okay, haya. Mwingine, oh, gharama zimepanda sana, yani umlipe dada, ulipe gharama 300,000 kituo, alafu dada anasema dada mzuri ni wa 200,000. Ehe, dada mzuri anaanzia yule wa smart ambaye kwa sasa ni 300,000 anyway. Mwaka jana ndio ilikuwa 200,000 smart dada, sasa hivi ni 300,000. Na kumpata sio 300,000, smart dada kumpata ni 450,000. Hiyo ni bei ya kawaida. Express ni 900,000, mara mbili yake. Alright, kwa hiyo wewe umeandika hapa sijui utoe 500,000 kwa mwezi. Hiyo ni kama coins, sijui coins ni nini. Anyway, lakini jamani, kama huna hela kaa kwa kutulia. Hizi ni premium offer. Ya, hizi ni premium offer ambazo sisi tumeamua kutoa huduma ya premium kwa wale watu ambao wana pesa na wanahitaji huduma nzuri. Hao ndio tunataka kuwahudumia. So kama huna uwezo basi usiseme ni coin. Coin ni nini? Yaani sijaelewa hilo neno coin kwa kweli, lakini it's like unaona kama sijui ni utapeli au ni nini. No, hujalazimishwa. Ya? Wewe unaweza kwenda huko mtaani ukachukua wadada wako 40,000, mpaka sasa hivi 30,000 bado kuna wadada wanalipwa. Nenda huko, unapokuja huko kwa Joyce Kiria ambako tunatengeneza system ya uhakika kwa ajili ya hawa wafanyakazi wa nyumbani, uwe na peace of mind, uwazi wa dada. Dada akikuzingua unakuja tu hapa unapata dada, then inabidi ufuate utaratibu wetu. Okay? Kwa hiyo swala la gharama, hii ni premium offer tunatoa. Ya, kwa wale ambao wana uwezo wa kulipa wanalipa, wala hawana kelele mingi. Hizi kelele kelele ni mtu unalazimisha vitu ambavyo huna uwezo navyo. Kama huna uwezo, kaa kwa kutulia, usianze kuinfluence watu, oh, yani unatoa sio 300,000. Sasa kuna watu wanalipa mpaka 1.5 milioni. Kuna watu wanalipa na wanalipa mishahara wa dada kila mwezi 500,000, na gharama ya huduma ametoa 1.5 na hasemi chochote na haoni kama it's a big deal, alimradi anapata service nzuri. So please. Haya, mwingine anasema oh, she lies that girls are well trained. Jamani, wewe girl trained unachukua dada wa 100,000, traditional dada huyu, hata utrain vipi hawezi fanana na professional. Sasa kuna wale wa mabosi unakuwaga wajanja wajanja, nipe tu huyo wa laki, alafu anapokuja huko unaanza kumstretch dada, unataka huduma za milioni 5, unataka huduma za 500,000. No, haiwezekani. So we are doing training na mnaona tunafanya training sana. Hakuna kituo ambacho kinafanya awareness na training tunazofanya sisi. There is no. Kuna wadada wananufaika sana na training zangu na wanafanya better, wanajiboresha, lakini hii ni process. Unapochukua dada wa 100,000 itamchukua muda mrefu sana mpaka kuja kuwa anafanya kazi zake vile unavyotaka wewe, haiwezekani. Kwa my friend, hii consultation ya bure kabisa. Unataka huduma bora, lipa vizuri, lipa wadada, either smart dada au professional dada, period. Usiseme she lies ana train lakini sijui nini. No, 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 no. Wewe unachukua dada wa laki, there is no training ambayo inaweza kumtransform huyo dada ndani ya muda mfupi. Huyo ni dada ambaye inabidi na wewe upambane naye, umfundishe, na it will take time, mwaka, miaka 2 ndio aanze kukaa kwenye mstari. Okay, haya. Kingine eti kama ni foreigner